Sisi Jeshi la Polisi makao makuu tumepita mikoa mbalimbali kufuatia utekelezaji na utendaji kazi kwa ujumla wa RTOs wetu au watu wanaosimamia usalama barabarani ngazi ya mikoa. Kwa tumepita kufuatilia utendaji wa kazi, lakini ikiwa pamoja na kutoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha kwamba tunazuia ajali. Kama unavyojua bado tuna changamoto ya ajali hapa nchini. Kwa hiyo tumeona ni vyema tupite maeneo mbalimbali nikiwa na wataalamu wangu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara. Madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani hawatakuwa salama. Tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila shuruti. Kuna baadhi ya madereva ambao kimsingi wanafanya kazi yao vizuri, lakini kuna baadhi wachache wanaovunja sheria kwa makusudi. Unakuta kuna mwingine anakuwa na basi lake la abiria, amepewa basi la abiria, anaamua kuondoka na hilo basi wakati akijua kabisa kwamba ni bovu. Unaweza kukuta muda mwingine matairi ni vipara au labda lina matatizo kwenye mfumo wa steering, kwa anaamua tu kusafiri na hilo basi wakati akijua kabisa ni bovu. Au wengine tuliongea majuzi hapa, hata madereva wa malori tukasema, tulikuwa tunauliza kwa nini inafika mahara dereva wa lori anaendesha lori ameshachoka, lakini analazimisha tu kuendelea na safari. Wengine wakasema unajua, tunafanya hivi kwa sababu matajiri wote wanatulazimisha kwamba lazima tufike siku hiyo hiyo. Kwa hiyo haiwezekani. Unapojisikia umechoka, tafuta sehemu nzuri, park, pumzika. Kwa kimsingi tu ni kwamba kuna uzembe hapa na pale, kwa sehemu kubwa ni uzembe. Wengi ni wazembe, lakini tunachosema tu ni kwamba tumewasisitiza RTOs kwamba kwa mabasi ya abiria lazima kila siku asubuhi ama mabasi yaendelee kukaguliwa kwa mujibu wa sheria, tukague leseni zao, tutawapima ulevi na taratibu nyingine zote kuhakikisha kwamba tunazuia ajali ambazo zinaweza kutokea safarini. Lakini kikubwa ni kwamba mkiona kuna mwendo ambao si wa kawaida, toeni taarifa, sawa?
Sawa.
Toeni taarifa mkiona na dereva na overtake pasipo kuchukua tahadhari au anakwenda mwendo kasi maeneo ya makazi, anatakiwa aende spidi 50 au pungufu ya 50. Kama ni sehemu nzuri ambayo anaruhusiwa, anaweza kwenda spidi 80 maximum, lakini zaidi ya hapo inakuwa ni kinyume cha sheria, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mkiona vitendo vya namna hiyo au unakuta anaendesha gari huko anaongea na simu, toeni taarifa, sawa ndugu abiria?
Ndio.
Tusishabikie mwendo kasi, kwa sababu mwendo kasi unaua, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tushirikiane, kwa sababu swala la usalama ni jukumu letu sote, sawa?
Sawa.
Tunataka muondoke hapa mkiwa salama na mfike mnakokwenda mkiwa salama. Dereva tumeshamtahadharisha, kwa naamini kabisa mtafika salama.
Pamoja na zote, lakini hatua kubwa ambayo tumechukua ni kufungia madereva leseni, na mpaka sasa tumefungia madereva 42 kuanzia mwezi Januari mpaka Juni mwaka huu, na kati ya hao 42 madereva 26 ni kutokana na mwendo kasi, wengine waliobakia ni overtake hatarishi kwenye maeneo tete, lakini pia na ulevi. Tutaendelea kuchukua hatua, na unapofungiwa leseni adhabu yako ikiisha utafanya mtihani. Na sasa hivi hapa Mbeya tumeanzisha utaratibu, mimi mwenyewe nasimamia mtihani, najitengea nafasi ya kusimamia mtihani. Utaandika barua kuomba kufunguliwa leseni, utakuja ofisini kwangu, utapata chochote kama kuna maji ya kunywa au chai, na utafanya mtihani chini ya usimamizi wangu na tutasahihisha. Lakini nitoe takwimu, bahati mbaya mpaka sasa watu wote wanaofanya mtihani hawafaulu na wanafanya maombi, ninaomba nisaidie nifungulie leseni. Utapata maksi zako 70, utafungua leseni. Cha msingi uzingatie kujiepusha na mambo ambayo yatakupelekea ukafungiwa leseni ili uache kuja ofisini kuombaomba. Na madereva tumewafungia leseni, madereva daladala wameendesha wakiwa wamelewa. Wako magari ya binafsi pia wamelewa kiwango kikubwa, kwa sababu ajali inaweza kusababishwa na gari ndogo, inaweza kusababishwa na daladala, inaweza kusababishwa na lori na hata mabasi. Kwa hiyo dereva yoyote akiwa na kiwango kikubwa cha ulevi tutafunga leseni yake. Amesababisha ajali ya kifo tutafunga leseni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo overtake hatarishi ni mchanganyiko wa makosa mbalimbali, lakini wengi ni madereva wa mabasi. Wengi ni madereva wa mabasi ambao tumewafungia leseni kwa hasa overtake hatarishi na mwendo kasi.
Kwa jina naitwa Maulid Juma, dereva wa kampuni ya Alice Business Class kutoka Iringa kuja Mbeya. Wito wetu mkubwa kwa sisi madereva, tuwe makini barabarani, tufuate sheria za usalama barabarani. Overtake mbaya hazitakiwi. Overtake mbaya ni mwanzo wa ajali.
Tutii sheria bila shuruti.
Mimi naitwa Yona Elia Mwakitalima, nafanyia kampuni ya Ruchoro kutoka Mpanda kuja Mbeya. Nashukuru sana kwa elimu walioitoa viongozi. Tuendelee kuzingatia tu sheria za barabarani, sio kupuuza. Sisi ni watu wazima, tukielekezwa tunasikiliza, tusiwe kupuuza kabisa. Nashukuru sana kwa elimu wanazozitoa kila siku, na hiyo hazibadiliki, ni zile zile, ila sisi tunataka tuzifuate kama inavyotakiwa.
Jina langu ni Mhandisi Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya. LATRA tumekuwa tukishirikiana vizuri na jeshi la polisi kwa karibu kuhakikisha kwamba masharti ya leseni za usafirishaji na sheria za usalama barabarani zinafuatwa kikamilifu. Kama tulivyosikia taarifa ya kufungiwa leseni kwa madereva na hasa kwa mwendo kasi, maana yake ni leseni 26 kati ya 42 ni zaidi ya asilimia 50. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba makosa yanayotokana na mwendo kasi, uzembe wa kuendesha spidi kubwa zaidi bado yanaonekana. Na sisi LATRA kwa upande wetu tunasimamia upande wa mwendokasi kwa kufuatilia kutumia mfumo wa VTS, ambao pia tumewezesha wenzetu wa jeshi la polisi wanao huo mfumo wa VTS. Kwa ofisi ya LATRA mkoa wa Mbeya tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na ofisi ya RTO. Ndio maana unaona tumeweza kuyabaini haya makosa ya madereva 26 ambao wameendesha mwendo zaidi ya ule uliotakiwa kisheria, na tumechukua hatua. Na tunaendelea kutoa wito sasa kwa madereva wazingatie mwendo elekezi kulingana na maeneo husika waliokuwa nayo. Lakini vile vile mfumo wa VTS una eneo pia la kutumia vitufe vya kutambua dereva anayeendesha gari. Kwa tunatoa wito kwa madereva watumie zile i button, touch key ili madereva waweze kujulikana anayeendesha ni dereva yupi. Na kanuni za masharti ya leseni za usafirishaji zinawataka madereva wanaokwenda masafa marefu wawe zaidi ya mmoja. Hili tumeendelea kulisimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba madereva wanakuwa ni zaidi ya moja ili kuepusha uchovu.
Kwa majina naitwa Rajabu Buliku, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa huu wa Mbeya. Kama kamati ya usalama barabarani mkoa huu wa Mbeya tunajitahidi kuhakikisha tunatoa ushauri au kuweza kuhakikisha sheria za usalama barabarani zinasimamiwa ipaswavyo na jeshi la polisi. Sisi tunajitahidi sana kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama kwa kuhakikisha watu au madereva wote wanapewa elimu stahiki ya usalama barabarani na kujihakikishia wanakuwa halali kwa maana ya watu waliosoma na waliopata leseni za kuweza kutembea barabarani. Ujio huu au ugeni huu uliotufikia ndani ya mkoa wetu wa Mbeya unatusaidia kuendelea kukumbusha madereva wajibu wao katika barabara na matumizi sahihi ya barabara zetu na kuifanya Mbeya kuwa salama, lakini taifa kwa ujumla. Tuko tayari kuona maisha ya Watanzania yanapotea kwa uzembe wa madereva, licha ya kuona kwamba wamepata elimu mbalimbali za udereva, lakini wanaleta mapuuza barabarani. Kwa hiyo kupitia ugeni huu wamepewa ujumbe wa kukumbushwa, lakini pia wameweza kuelewa kwamba mtu yoyote anayevunja sheria za usalama barabarani anachukuliwa hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuwekwa ndani sambamba na kufungiwa leseni zao pindi wanapokuwa wanakiuka sheria za usalama barabarani.